Mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amekabidhi kiti mwendo chenye thamani ya shilingi 1,200,000 kwa mlemavu wa miguu Bwana Shebu Isa Maguta, mkazi wa kijiji cha Naikesi, kata ya Kitanda, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma, ikiwa ni sehemu yake ya kuwasaidia wananchi mbalimbali wenye uhitaji. Akipokea kiti mwendo hicho kutoka mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, Bwana Shebu Isa Maguta amesema amekuwa akipata changamoto nyingi hasa katika kutembea, hivyo anamshukuru mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi kwa kumpatia kiti mwendo hicho.
Haya, mimi naitwa Shaibu Isa Maguta, ni mkazi wa wilaya ya Namtumbo, kijiji cha Naikesi, kata ya Kitanda. Mimi katika mihangaiko yangu kwenye maofisi ya CCM nikabahatika kupata namba ya mheshimiwa mbunge wa viti maalum. Ndiona si vyema mimi kukaa tu hivi jinsi nilivyokuwa nahangaika maisha yangu, nikaamua kumpigia yeye kwa ajili ya kunitaka kunisaidia. Ilikuwa changamoto kubwa sana, hata hivyo saizi mikono yangu hii yote saizi humu kwenye mikono inauma, kwenye kutembea napata shida sana juu ya mikono. Hii basikeli mimi itanisaidia sehemu, yani sehemu ambayo nilikuwa nashindwa kwenda kwa kutambaa, saizi nitakuwa naipata kwa wepesi. Kwa sababu kuna maeneo mengine nilikuwa nashindwa kukanyaga, yani kutoka hapa mpaka msikitini nilikuwa sipapati, saizi kulingana na mikono jinsi ilivyokuwa nauma. Ni kweli Mheshimiwa Msongozi, ni kweli nashukuru sana kwa huu msaada wako uliotoa kwangu mimi, nami nafurahi kwa kiasi kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu aweze kukujalia maisha mazuri na uendelee kuongoza jamii vizuri.
Akimwakilisha mbunge viti maalum mkoa wa Ruvuma katika zoezi la kumkabidhi kiti mwendo Bwana Shebu Maguta, Stambuli Abdi ambaye ni katibu wa mbunge viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema Mheshimiwa Msongozi anasaidia watu wote wenye uhitaji na sio wanawake tu wa mkoa wa Ruvuma.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, nilipata maelekezo kutoka kwake kwamba nimkabidhi mlemavu huyu baiskeli hii. Mlemavu alimpigia simu Mheshimiwa mbunge kumuomba msaada wa baiskeli kwa mateso anayopata katika kutambaa. Mheshimiwa akaamua kununua hii baiskeli na akanipa taarifa nimkabidhi hii baiskeli. Imekuwa ni desturi yake kufanya jambo hili. Amekabidhi baiskeli nyingi kwa walemavu mbalimbali. Mheshimiwa amesema yeye atapigana kufa na kupona, kupambana na majukumu yote bila kujali wanawake tupu, jamii yote kwa ujumla. Kwa mfano huyu mlemavu hapo unaweza kumuona, wala si mwanamke huyu, kwamba labda ni mwanamke, hapana, huyu ni mwanaume, lakini amemsaidia. Na si hawa tu, walemavu wengi wanawake amewasaidia, wasioona pia anawasaidia, wanaume pia walemavu anawasaidia, lakini pia jamii yote bila kujali hata wajasiriamali na makundi mbalimbali. Lakini pia unaweza kuwa shahidi, amegawa majiko ya gesi, si kwa labda kama wanawake wa UWT au wanawake tu, hapana. Amegawa majiko ya gesi kwa wanaume, kina mama ntilie huku mitaani na nini. Amefanya mambo mengi kwa kweli.
Awali Mheshimiwa Msongozi alikabidhi viti mwendo vinne vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini Mheshimiwa Hassan Kungu kwa ajili ya walemavu wa wilaya ya Tunduru.
Hizi ni nne, kila baiskeli moja inagharimu pesa za Kitanzania shilingi 1,250,000. Kwa hiyo ujumla wake hizi baiskeli zina thamani ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo naomba nikukabidhi ili zikawasaidie wenzetu ambao wana matatizo ya ulemavu. Asante sana.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.